Ni katika trick za kiprofessional. Twende. Kwanza kabisa tunaanza na hii. Hatuna muda. Nini? Nimeenda kwenye mtandao ambao hauna sehemu ya kusearch. Kwa mfano, mimi nitaingia kwenye NetBlocks. Huu mtandao unahusu nini? Kama internet imeshuka kwenye nchi fulani au sehemu fulani, huu mtandao unakupa taarifa. Kwa mfano, kipindi kile Tanzania internet iliposhuka chini, huu mtandao ulitaarifu. Nimekuja hapa nataka ni search Tanzania. Hutakuta, angalia, hamna sehemu ya kusearch. Nataka ni search. Control F. Andika unachokitaka. Labda Tanzania. Kama ipo watakuonyesha, kama hamna utakuta kuna rangi hiyo, maana yake hamna. Okay, hapa sisi tumeona nini? Kuna Iraq. Nitaandika Iraq, utakuta kuonyeshea hapo Iraq. Kwa taarifa za Iraq utazikuta ziko hapo. Cha mtoto wetu. Tena kitu kingine. Nataka ni download PDF. Kwanza na search vipi PDF? Inaonekana bado hujaiva katika upande wa Googling. Tazama video hapo ubube. Fanya hivi, mimi nitaandika neno lolote kisha mwisho andika .pdf. Kwa mfano nitaandika maji ya kunywa .pdf. Mafaili ambayo atakuja hapa ni PDF. Okay, mimi nitafungua faili hili. PDF imefunguka. Nataka ni download. Nafanyaje? Sina sema ku download. Kuna sehemu mbili. Unaweza kuja hapa. Hapa nakuruhusu kumwambia save kwa kusevia, au njoo mwambie print. Kisha katika kuchagua printer mwambie save to PDF. Mwambie save, pia atakusevia hilo faili lako. Andika jina, labda nitaweka namba 2 kwa sababu jina ni moja. Utaambia save. Utakuta hizi PDF zote mbili zimefanyaje? Zimedownloadiwa. Ya kwanza ni hii na ya pili ni hii hapa. Ukifungua utakuta inafanyaje? Inafunguka. Wow. Nadhani na hapo umesoma kitu kuwa sio lazima ili nifungue PDF niwe na Adobe Reader. No, sasa hivi browser zina uwezo wa kufungua PDF. Twende jingine. Nipo kwenye mtandao kama huu, nimeiona picha kama hii naipenda. Nataka ni save. Huwezi kuidownload, si ndio? Picha inaweza kuidownload? Huwezi kuidownload. Fanya hii ni mtandao. Nataka hii picha nimeipenda. Nataka ni download. Nafanyaje? Na ndio hivyo hivyo ukija hapa kwenye picha kuna njia nyepesi ya kwa mfano utaandika TZ flag. Hizi ni picha, nataka ni save. Kila mtu anajua uta right click uta save, si ndio? Vizuri sana. Na kuongezea chingine, unaweza kuja hapa kwambia copy image, pia una save. Ukifungua kwenye Word au program yote ambayo inacheza na picha ita paste picha. Muda mwingine unakutana na picha ambayo huwezi kuidownload au asili yake au mfumo wake ni tofauti na mfumo wa kawaida. Yaani ukija kwenye save utakuta mfano kama hii ni web image. Ukidownload hutaiona. Maana yake kama mimi nitaisave sasa hivi hapa, picha hii kwenye baadhi ya program nyingi hutaweza kuiona. Ni kwa mfano mimi nikifungua Word nikamwambia aingize picha hapa kwenye Word, nikienda kwenye download ile picha ya Tanzania sioni. Kwa nini? Wakati huku ukifungua download utakuta picha ipo, kwa sababu mfumo wake ni tofauti. Hii ni web image. Okay, nataka ni download iwe kama ni picha ya kawaida. Hapo ndo utatumia ima copy, utaambia copy image. Ukija kwenye Word ipaste, utaikuta imekuja. Au utamwambiaje? Au bonyeza Control Shift S kama unatumia Firefox. Kwa hapa Firefox kashinda. Ukibonyeza ataichukua picha ya picha, atachukua screenshot ya picha ambayo unaikusudia. Unaweza kuicopy na unaweza kuidownload. Sasa hivi ukija kwenye program ya Word ukaisearch, ukienda kwenye download utakuta picha yako ni hapa. Hii ni ile ambayo umeichukua kupitia nini? Firefox. Tuende kitu kingine. Nini? Hivi unajua kama WhatsApp sasa hivi huruhusiwi kudownload picha ya profile? Oh, siruhusiwi kuisave kwenye kompyuta. Unaonaje kama picha ni ya kawaida na umeipenda unataka kuisave? Labda ni ya designing itengenezwa vizuri au ni vichekesho unataka kusave kwenye kompyuta yako, utafanyaje? Hauruhusiwi hata kupiga screenshot. Hata nikuoneshe. Nikifungua WhatsApp, nikija kwa mfano nimeipenda picha hii. Kwa mfano nataka ni download hii picha. Nikivuta hii hapa imekuja, angalia kuna rangi nyeusi. Kwa nini? Kwa sababu huruhusiwi kuidownload. Umeona? Huwezi kuidownload. Kwa maana yake imefichwa. Maana yake hata kama nitasema nipige screenshot, siruhusiwi kufanya screenshot hapa. Angalia ujumbe unasemaje? Couldn't capture. Okay. Nikupe dawa. Simple. Ipi? Ifungue WhatsApp web. Fungua WhatsApp web. Twende kwenye picha ile. Picha iko hapa. Picha yetu ilikuwa ni hapa. Bwana Matimbo.
Okay, njoo hapa. Picha si picha ya hapo, ndio? Unasemaje? Hapa bila shaka uki right click utaweza kuisave. Kwa nini? Kwa sababu imefungwa. Bonyeza screenshot. Sasa sijajua kama wameisahau au nini, kwa sababu katika ile picha once hauruhusiwi hata kufanya screenshot. Sasa hivi picha hii ipo kwenye kompyuta. Wow. Hujasoma somo letu lile ambalo linafundisha namna gani unaweza ukachukua once picha ambayo imetumwa mtu aione kwa mara moja tu, unaisave vipi, si ndio? Take care. Masomo haya tunakupa yatumie vizuri. Tazama video hii hapo. Twende. Kuna mtu aliniuliza, bwana mwalimu, nataka mtu asinione. Mtu asijue kama niko online. Asinione. Maana sitaki nionekane. Kifupi, zile data za message zikitumwa, kama nimesoma sijasoma, sitaki mtu ajue. Inawezekana? Yeah, twende kwenye setting. Njoo kwenye sehemu ya setting, ingia setting ya WhatsApp. Katika setting, njoo kwenye privacy. Katika privacy hapa kuna setting zaidi ya moja. Setting ambayo unataka wewe ni hii, inaitwa read receipts. Mimi sitaki, zima. Pap. Kuanzia sasa ukituma message ile rangi ya blue haitotokea, kwa maana yake mtu hatajua kama ulisoma au hukusoma. Lakini pia na wewe hutakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuona kama mtu alisoma message yako au hakusoma. Jino kwa jino, si ndio ilivyo? Okay. Setting nyingine kwa setting nyingine ni last seen. Wengine hawataki kuonekana kama walikuwa online au hawajakuwa. Zima kutokea hapo, kwa maana yake ile taarifa ya kuambia bwana alikuwa hewani saa fulani, alikuwa online, sitaki. Kwa hiyo utamwambia hapa nobody. Hapa kuna settings zaidi ya moja, kwa maana yake unaweza kuseti mtu fulani tu asikuone kama ulikuwa online. Ukimwambia my contact except, maana yake watu wote wanione, ila mtu fulani tu, mtu fudenge sitaki anione kama mimi niko wapi, niko online. Wow. Chingine katika last seen nataka aone nini? Sasa hivi uko online au same as last seen ndio nini? Yani ionyeshe kuwa labda ulitoka yesterday, yani jana ulikuwa online. Sasa hivi uko online, isome nini? Isome vile vile kuwa bado ulikuwa mara mwisho kuwepo ni online jana. Mara mwisho kuwepo online ilikuwa ni jana, au nataka ionyeshe kuwa sasa hivi uko online. Mwingine hajaelewa. Oh, expire date ya last seen yako iwe lini? Kwa sababu expire date ya kawaida ni kwamba unapoingia online inasoma tayari umekuja online. Kama sitaki napoingia online iendelee kusoma kuwa nilikuwa online siku iliyopita, nitatumia same as last seen. Umejifunza kitu eti? Sasa nakupa kitu kingine. Twende kwenye profile pia, kwenye profile picture pia kuna settings zake. Profile picture ukiingia hapa pia anakuuliza unataka nani aone picha yako? Watu wote. Nobody, mtu wote. Sitaki hata mtu. No, watu wote picha yangu waione isipokuwa mtu fudenge kaniuze, sitaki aone picha yangu, sipendi. Chagua, weka tiki. Tutoke. Tutoke. Hapo tumemaliza, watu washaelewa. Mimi nitawaambia everyone, mimi sina muda wa kujificha. Twende. Twende kinachofuata. Nini? Mwingine ananiambia mimi nataka WhatsApp yenyewe yote isome online. Ndio nini? Niko online natumia internet, lakini WhatsApp, watu wa WhatsApp wakinitafuta wanione kuwa niko offline. Sipo kabisa, wakituma message nasoma tiki moja tu. Oh, can we do that? Yeah, tumesoma. Angalia somo ile hapo, tumefundisha namna gani unaweza kuzuia baadhi ya application kutumia internet unapokuwa hutaki. Mimi niko YouTube najifunza kitu. Sitaki mtu atumie message WhatsApp. Utazima WhatsApp, utabaki YouTube. Utazima Facebook, utabaki Telegram. Hii ni NK. Twende chingine. Tulikichukua nini? Nataka nikopi kitu zaidi ya kimoja. Hao, mbona sielewi? Ndio nini? Okay, njoo hapa nitaambia pap. Nataka nikopi neno hili na neno hili na neno hili kwa wakati mmoja. Na nikienda kupaste nizipaste vile vile, ni paste hivyo hivyo kwa wakati mmoja. Tunaweza kufanya hivyo? Yeah. Fungua Word. Katika Word kuna kitu kinaitwa clipboard, unakijua? Inaonyesha bado hujabobea masomo ya Word, jaza form jobobee. Bonyeza clipboard, fungua. Sasa hivi kile unachokikopi kitaorodheshwa hapa. Mwisho ni 24. Ndio nini? Njoo nikuoneshe. Mimi nitakuja hapa nitakopi, sio sema nataka hii. Control C, atakwambia bwana umekopi moja kati ya 24, maana yake una sehemu 24 zimebaki. Control C, bwana umekopi cha pili iko una sehemu 24. Kwa kila anachokikopi kinapestiwa. Hii itakusaidia kama unafanya utafiti, ni rahisi eti. Kwa sasa hivi nikija kwenye Word naruhusiwa kuvipesti zote au kupesti moja moja. Wow. Twende, tujamaliza. Sisi tumekwambia kwa hizi ni trick za kiprofessional. Twende. Tujamaliza bado. Sasa hivi Notepad katika Windows 11 ukifungua Notepad inakera kidogo. Kivipi? Inakufungulia historia ya vitu vyote ambavyo vimefunguliwa nyuma.
Lakini angalia kwangu mimi hapa nikifungua kila kitu kinafunguka kwake. Why? Kwa sababu nimeseti. Na seti vipi? Njoo kwenye setting. Ukimwambia katika upande wa opening files, ukimwambia in new tab, maana yake atafungua unachokifungua mbele hapa. Upo eh? Mimi sitaki hivi, nataka kila nikifungua ifunguke sehemu tofauti. Kwa njoo hapa mwambie katika opening, mwambie new tab. Lakini pia wakati tab inapoanza ifungue nini? Unaweza kufungua vitu vyote ambavyo vilipita huko nyuma, ambapo hii ndio setting ya nyuma ilikuwa ya awali. Iko hivyo, ukifungua utakuta imefunguka na ilifunguka. Kwa kama ulifungua ujumbe ambao ni wa msingi hutaki mtu auone, pia atauona hapa. Notepad zote zitafunguka hapa, zitakuwa zimejipanga. Mimi sitaki, njoo hapa mwambie bwana, notepad inapoanza nifungulie new windows, nifungulie window kibao, usinitie kesi. Tumaliza na kitu kimoja. Nikifungua my computer kwangu mimi inasoma hivi, lakini kwa watu wengi haisomi hivi. Unajua inasomaje? Inasoma hivi. Si kweli? Yeah, inasoma hivi. Mimi sitaki isome hivi. Simple. Njoo kwenye hizi nukta tatu, mwambie option, atakufungulia sehemu, si ndio? Inapofunguka kompyuta kwa mara ya mwanzo nataka ionekane nini? This PC au home. Hapa nilipobonyeza panaitwa home. Na nikifungua ikiwa hivi inaitwa ni this PC. Muonekano wa Windows 7 na Windows za chini. Kuna swali? Kuna vitu bado hujabobea katika masomo ya kompyuta eti? Jaza form, njoo uwe modern professional. Asanteni.